Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tuko katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Kwa hivyo tutasikiza maswali, tutajibu kwa kiasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotuwezesha. Bismillah.
Ustadh, ni wakati gani mzazi anapokonywa nafasi ya kuozesha?
Naam. Oh, mashallah. Tunajua kwamba msichana yoyote ambaye kwamba babake yuko hai, hakuna mwenye nafasi ya kuweza kuozesha zaidi ya yeye, si ndio? Au nafasi ya kutoa idhini ya kuolewa zaidi yake yeye. Sawa, si ndio? Sasa lakini kuna wakati ambao kwamba huyu mzazi hii ni nafasi hupokonywa. Ni wakati gani? Ni wakati yule mzazi atakapokuwa ni fasik. Unamjua mtu fasik, si ndio? Mtu mlevi, mtu tariku swala, mtu muhuni, sawa? Mtu hata yani imefika wakati hata hana uchungu na familia yake, sawa? Hata hana habari na familia yake, pale ule wilaya wake utapokonywa. Nani atakayechukua ile nafasi yake? Ni kadhi. Mnanielewa vizuri, si ndio? Mzazi akifika wakati haeleweki, yani masaa 24 ni khamari, kwa full, kwa full tu, kwa full. Kaa mtaani tu mabangi, mtu jihunihuni, alieleweki eleweki. Sheria na mababa, wewe hapa huwezi kutoa idhini, tutakupokonya nafasi. Atakayetoa idhini ya ule msichana ama kuozesha ule msichana ni nani? Ni kadhi. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili ni wakati yule msichana atakapokuja ameposwa. Sawa, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Haya ni maradhi makubwa tuko nayo katika jamii zetu. Msichana atakapokuja ameposwa, sawa, kijana ambaye kwamba ana dini yake mashallah, kijana yuko sawa kabisa, lakini baba akakataa. Msichana anamuuliza baba, kwa nini ukataa huyu kijana asinioe? Mathalan kuja kama vile Ahmed kuposa pahala, baba anakataa. Kwa nini? Huyu sote ni kabila moja, lakini si clan yetu, si ndio? Si ukoo wetu. Sababu hiyo tu. Kwa sababu hiyo. Lakini mashallah si mtu yosodi swala tano nini? Mimi siwezi. Mimi niko tayari kuozesha mlevi, lakini si ukoo wa hunu. Sawa. Ikifikia wakati huo msichana atakwenda kwa kadhi, atamweleza kadhi, atasikiliza, ataitwa baba, ataulizwa, je, ni kweli hivi? Una sababu ya msingi? Sina sababu ya msingi. Basi hili ni jambo ambalo kwamba halina msingi kisheria. Toa idhini. Baba, mimi sitoi idhini. Kama pale akikataa kutoa idhini, kadhi atafanya nini? Kadhi ataozesha na itakuwa ile ndoa imepita. Allahu a'lam bisawab. Naam.
Ustadh, nini maana ya ria?
Ni nini maana ya ria? Kuna ikhlas, kuna na ria, si ndio? Haya, maana ya ria ni kufanya ibada yoyote kwa ajili, ima kwa ajili ya watu ama kwa ajili ya watu na Mwenyezi Mungu. Umeelewa hichi Kiswahili? Mtu atakapofanya ibada amekuja msikitini, kwa nini waenda kuswali? Haendi kuswali kwa ajili ya Mungu. Nisipokwenda kuswali nimeambiwa nyumbani, sawa, hakuna kula. Kwa hivyo mimi nimekuja kuswali kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya chakula, si kwa ajili ya nani? Allah tabaraka wa taala. Hii nimefanya ibada kwa ajili ya mzazi wangu labda mathalan, ama mtu mathalan amefanya ibada kwa ajili ya tajiri yake amuone vile akiswali, tumefahamiana, si ndio? Kwa hivyo ria ni kufanya ibada kutomkusudia Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana, si ndio? Haya, na ibada ama hii ni ria inagawanyika. Kuna ukifanya ibada kwa ajili ya watu wakuone, sawa, umefanya ibada kwa ajili ya watu wakuone, na kuna umefanya ibada watu wakuone na Mungu akulipe. Umeelewa, si ndio? Mimi inawezekana nimefanya hii ibada kwa ajili ya watu tu moja kwa moja, au nimefanya hii ibada kwa ajili ya watu na kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibada ambayo kwamba ama kuanzia ulipotoka nyumbani wewe waja kuswali kwa nini? Kwa ajili fulani anione, si ndio? Hii umefanya kwa ajili ya nani? Ya watu, si ndio? Hii ibada hii ni yote mwanzo hadi mwisho, Allah tabaraka wa taala hatakulipa ajiri yoyote. Lakini mathalan nimetoka nyumbani mimi nimekuja msikitini, nimekuja kuswali kwa ajili ya nani? Allah. Lakini pale katikati ya swala nikawa Allahu akbar, nimevunja na shingo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu nimemsikia mtu pale ameingia. Lakini mwanzo nilipoanza kufanya ni ibada, nimeanza kufanya kwa ajili ya nani? Allah. Ile ria imezuka Katikati, si ndio? Ikiwa ile ria imezuka katikati ya ibada, ile ibada itapunguzwa ajiri, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Ikiwa ile ria imepatikana kuanzia mwanzo wa ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulipi kitu chochote. Kwa hivyo ni muhimu sana kuchunga ibada zetu. Allahu a'lam bisawab. Naam.
Ustadh, kutoa sadaka ni ipi bora, kutoa mbele ya watu ama kutoa kwa siri?
Naam. Mashaallah. Kutoa sadaka mbele za watu au yani kwa watu wanakuona, mathalan umechukua makamera ukavuta, umechukua manini ukapeana, au nimeenda kwa siri siri bwana nikakupa bwana, chukua ndo. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam unapotoa sadaka, mkono wa right ukitoa mkono wa left usifanye nini? Usijue. Yani mtu wako wa karibu sana, mke wako mathalan asijue, baba yako, ndugu zako, iwe ni baina yako na baina Allah tabaraka wa taala. Sasa ni ipi bora, kutoa mbele za watu au kutoa kwa siri? Bora zaidi kama tunavyojua sadaka au ibada yote ni kufanya kwa siri, si ndio? Ibada yote bora zaidi ni kufanya kwa siri. Allahumma isipokuwa ibada ambayo kwamba itahitajika. Sikizeni vizuri, kuna wakati itahitajika ile ibada ifanywe kwa dhahiri ili watu wengine nao wapate kufanya nini? Kujifundisha, na watu wengine nao pia wapate kuwaedheka. Sasa itategemea ile hali ambayo kwamba uko nayo. Mathalan kuna mtu ambaye kwamba ni bakhili, mashallah ana pesa, tajiri, lakini hatoi. Kwa hivyo mimi nikatoa sadaka mbele yake, sawa, sitoi kwa ajili yeye aone, nimetoa kwa ajili na yeye ajifundishe kwamba huo ugumu ulionayo baba si sawa. Naona sisi tuna kidogo, lakini tunafanya nini? Tunatoa. Tumeelewana, si ndio? Kwa hivyo itategemea nini? Hali. Kuna hali ambayo kwamba sadaka ukitoa mbele za watu itakuwa ni bora zaidi, na kuna hali ikifikia sadaka ukitoa kwa siri itakuwa ni bora zaidi. Kwa hivyo utaangalia wewe mwenyewe ile hali uliona. Allahu a'lam bisawab. Naam. Naam.
Ustadh, ni kiungo gani mfalme wa viungo vyote?
Mashaallah. Kila pahali kuna mtawala. Kila pahala kuna nini? Kuna mtawala. Mtawala wa ulimwengu mzima ndio wanasema Rabbul Alamin, ambapo ni nani? Allah, mlezi wa viumbe vote. Ndani ya nyumba msimamizi au kiongozi ni nani? Ni baba, si ndio? Kisha kifuatiwa na nani? Mama. Mama ni waziri mkuu, baba ndio kusema, ndio kila kitu. Sasa na hizi viungo tulivyo navyo pia kuna kiungo kimoja peke yake ndio ina control hizi viungo vote, nao ni nini? Moyo. Moyo ndio mfalme wa viungo vyote. Na ukitaka kuliamini hili, mwangalie yoyote ambaye kwamba ni mwenye roho chafu na matendo yake yanakuwa ni nini? Mwenye roho chafu matendo yake yanakuwaje? Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi viungo inasikiliza nini? Moyo vile unavyosema na viungo navyo zinafanya nini? Zina react. Ndio pale maana angalia, tutakuta mtu tutamwambia wewe una roho chafu sana wewe, si ndio? Tumejuaje roho yake ni chafu? Nani atanambia? Tumejuaje roho yake ni chafu? Vitendo vyake. Kwa hivyo kumbe ile roho ikiwa ni chafu, sawa, baada ya kwamba roho ndio mfalme wa nini? Wa viungo, basi viungo vyako pia nao vitafanya mambo machafu. Roho yako ikisafika, ikiwa safi, hata matendo yako atakuwa, mtu akikutukana wamsamehe, mtu akikukosea mara moja mnasuluhisha tu, mnasonga mbele. Mtu akiteleza unaachana na naye. Lakini roho yako ikiwa ni chafu na ina kitu ndani ya moyo wako, hata mtu kwa bahati mbaya kuguse tu hivyo, wewe unagusa nini wewe, ndio kazi yenu nyewe, utatukana, kwa sababu roho yako ni nini? Ni chafu. Kwa hivyo ni muhimu sana kutengeneza nini? Mioyo yetu, ili viungo vote zipate kufanya nini? Vipate kufuata yale ambayo kama ni mazuri. Na viungo, moyo wetu ukiwa ni mbaya, basi viungo vyetu vyote vitakuwa ni nini? Ni vibaya. Allahu a'lam bisawab. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.